Kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga. Jeraha la upanga ni lipi? Yule mnyama wamfanyie sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti, yani jeraha la upanga, ambapo utawala wa Kirumi ulipoteza power, utawala wa Kirumi ulipoteza nguvu, ndio jeraha la mauti, manake ulikufa kwa lugha nyingine. Sasa hili taifa la Marekani linatumika hata sasa hivi liko kwenye mikakati kuhakikisha kwamba linarudisha nguvu ya upapa, nguvu ya utawala wa Kirumi, ambapo unabii umeshatabiri, umezungumza. Sasa taifa la Marekani linachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ni kutumia ile power ya ukubwa wa taifa la Marekani kutangaza kwa mataifa kwamba tumfanyie sanamu huyu mnyama, ambapo sanamu yake ni ipi sasa? Nataka nikuelekeze kitu kimoja.
Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiwa katika ziara ya kikazi nchini Marekani alinukuliwa akiweka wazi kuwa wakati umefika kwa dunia kuongozwa na mfumo mmoja, yaani serikali moja ya dunia, ili kuifanya itawalike. Kauli hiyo iliungwa mkono na Rais wa Marekani Barack Obama ambaye alisema wazi kuwa vita dhidi ya makundi ya kigaidi haiwezi kupata mafanikio mpaka pale dunia yote itakapojikusanya pamoja na kuongozwa na serikali moja na dini moja.
Kati toka muda mrefu kuhakikisha kwamba watu wanamfanyia sanamu huyo mnyama na wanamsujudu huyo mnyama kupitia ile sanamu ya mnyama. Sikiliza, sanamu ya mnyama inayozungumzwa hapa tayari imeshatengenezwa. Unaweza ukaniuliza mtumishi ikoje? Sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa duniani, umoja wa makanisa duniani, UN, sijui wanaita UN.
Mwaka wa 2014 kikao cha kusaini dini moja kilifanyika huko Korea ya Kusini kama inavyoonekana hapa, na viongozi wote wa dini kubwa unazozijua wewe walikuwepo.
I would like to call upon the following religious leaders to come up to the stage and join us for the signing of the ceremony of the unity. From the Hinduism faith, His Holiness Swami Chidananda Saraswati Ji Maharaj, the Guru of India. From the faith of Buddhism, Representative Dr. Ashin Nyanissara, founder of the Sitagu Buddha Vihara. Would you please make your way to the stage? From the Catholic Church, Archbishop Antonio Ledesma from the Philippines. From the Anglican Church, Archbishop Patricio Enrique Viveros Robles. From the Sikh religion, Singh Sahib Giani Gurbachan Singh Ji. If you could make your way to the stage, please. From the Jewish faith, Rabbi Jeremy Yehuda Milgrom. From the Zoroaster faith, Dr. Meher Master Moose. Firstly, Mr. Man Hee Lee, the chairman of HWPL, and also Ms. Nam Hee Kim, the president of IWPG. Let's give them a great applause. All generations. We must do everything in our power to end all wars on this earth and to establish world peace according to the will of the Creator, God. Therefore, all religions must unite under God as one.
Baada ya viongozi wote wa dini kuitwa na kujongea jukwani, waliingia katika hatua ya kusainiana mkataba kuunganisha dini zao ili kuwa dini moja, huku wito ukiendelea kutolewa kwamba kila jitihada zilizo ndani ya uwezo wao zinapaswa kufanyika kuhakikisha kwamba dini zote duniani zinaungana na kuwa kitu kimoja ili kutimiza matakwa ya Mungu huyo anayeunganisha dini mbalimbali kuwa
We pledge in the sight of God, all people, and the peace to become under God religion. Hereby acknowledge that we must be created God's So that we might be recognized as and in that likeness shine an eternal light upon the earth, loving our neighbors.
Mbalimbali. Tanzania hapa napo tayari wameshamfanyia, wameshaungana kwenye hiyo ajenda. Maaskofu wa Tanzania, hata katika nchi ya Tanzania, wachungaji wako kwenye umoja huu. Kila nchi kuna pandikizi. Kila nchi, iwe Uganda, iwe South Africa, iwe Kenya, pandikizi la kupeleka hii ajenda ya kusimamishwa mnyama, sanamu ya mnyama, yani UN, Umoja wa Makanisa Duniani, uko kila mahala, na watu tayari wanaendelea kuswagwa ni kama ng'ombe, na watu hawajui, wanazidi kuingizwa katika huo mpango wa kwenda kukamilisha, kwenda kumsujudu huyu mnyama. Mtazamaji wangu, ninakushukuru na ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana, na nimeendelea kubarikiwa na watu mbalimbali, marafiki zangu wanaongezeka kila kunapoitwa leo duniani. Huenda kuna watu wengine wananitafuta kwa njia ya kimitandao, lakini hawajabahatika kukutana na maelekezo ya namna gani naweza kupatikana, kwa sababu kunako maelfu na maelfu duniani. Unakuta wanakutafuta, watakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii ili wakufuatilie katika kuwapatia ujumbe wa Yesu Kristo, lakini unakuta hawakupati. Kwa hiyo wanajitahidi kutafuta wapi inapatikana. Lakini wewe ambaye umepata nafasi na tayari umeshaingia na umeshaniona, uliye katika bara la Ulaya, bara la Afrika, hii link ambayo ipo katika channel hii endelea kusambaza, na hiyo ndio unafanya kazi ya mhubiri. Sio kwamba wote tutahubiri kama tunavyohubiri, wengine watahusika kusupport hata katika hakika ya kuchukua ile link iliyokuwa hapo chini ya YouTube hii, unashare kwa watu wengine, maanake unahubiri. Huwezi kujua ya kwamba baada tu ya kushare hiyo link ikaenda kwa watu fulani fulani, huwezi kujua kuna watu watakombolewa, kuna watu watakutana na link hizi, kuna watu wataingia kwenye channel hii, watafunguliwa na wataokolewa. Kwa hiyo fanya kazi ya mhubiri kungari nafasi unayo. Sikiliza rafiki yangu, jambo la kipekee ambalo natamani nikwambie kwamba tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu, japokuwa kuna mishale inapiga, japokuwa kuna mabomu yanapigwa na adui shetani na mawakala zake, lakini bado nataka nikwambie kwamba hatukati tamaa, bado tunaifanya kazi mpaka pumzi yetu ya mwisho. Tunashukuru Mungu na ninashukuru Mungu. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wangu, rafiki yangu yako karibu bara la Ulaya, bara la Afrika, ambaye umefanikisha kuiachia kuchangia kuifanikisha hii video ya wimbo ambao ni wimbo wenye vita duniani, wimbo ambao umeletea mashambulizi mapya, wimbo ambao umeleta vita kubwa. Video hii ambayo tumeifanya kwa gharama kubwa na kwa kujitoa, kwa changamoto kubwa, inaitwa Waachieni Watu, wimbo ambao umelenga kuipaza sauti kwa watumishi ambao wamekamata watu lakini hawapeleki mbinguni, wanatamani kujifaidisha kwao wao na kwa wale miungu waliowatuma kwa ajili ya kuwataki watu. Kwa hiyo wimbo huu nimezungumza na watu ambao wamewashikilia watu na tumefanikiwa kuufanya katika mfumo wa kuonekana. Kwa Mungu akubariki wewe ambaye umechangia video hii ya kuifanikisha. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na nina imani ya kwamba nataka nikwambie hautaweza kujuta kitu ulichokifanya na utakachoendelea kufanya kupitia huduma hii, utabarikiwa. Na nitoe wito tena rafiki yangu kwamba endelea kuungana nami, endelea kuchangia. Bado ninapaza sauti hii kabla sijaenda kwenye somo letu la siku ya leo. Endelea kuchangia huduma hii kwa namba ambazo zinapita hapo, zinapita hapo. Watu wanabarikiwa, watu wanakombolewa, watu wanatoka kwenye vifungo. Namna ya kutoka kwenye vifungo vyako si mpaka uende kutoa pesa mahali fulani. Katika kuisapoti kazi ya Mungu, Bwana atakukumbuka. Nataka nikwambie kuna watu wengi wamezidi kushikamana katika huduma hii na Bwana anawaonekania. Naona shuhuda za watu mbalimbali wanazidi kufunguliwa. Naona shuhuda za watu mbalimbali ambao wanasimama katika ujumbe huu, wanasimama katika wito huu Kuchangia na kusapoti, namuona Mungu akiwatokea, na umeona Mungu akiwatendea. Hata katika siku ya leo bado naipaza sauti ya Mungu. Kungali nafasi ipo, kungali asubuhi. Tumika na fedha yako, tumika na nyumba yako, tumika na watoto wako, tumika na mali yako, ili kusudi tumvunie Bwana, tumvunie Bwana mavuno, maana anakuja na ujira wake, na anasema atakuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake yalivyo, kadiri ya kazi yake ilivyo. Mama yangu ulipo, utalipwa na pesa yako. Mama yangu ulipo, utalipwa na watoto wako. Mama yangu ulipo, utalipwa pamoja na familia yako baada ya Yesu kuja. Kwa hiyo muda uliopo ni wa kuipaza sauti. Usiache kuipaza sauti kwa njia ya fedha yako, usiache kuipaza sauti kwa njia ya kusapoti, hata kwa njia ya maombi inatosha. Hata kama hauna pesa ya kutoa, omba kwa ajili ya huduma hii. Lakini kama umepewa nafasi na Bwana ya kuweza kuisapoti huduma hii ili kuiangazia dunia, mimi nitumike kama chombo, ukiniwezesha wewe na imani. Wakati watu wanaopokea ujumbe na wewe unabarikiwa, wakati watu wanaokolewa na wewe unapata kuinuliwa kwa njia hiyo. Mungu akubariki ambaye umeendelea kusapoti hii. Kwa hiyo namba zangu za simu ziko hapo, endelea kuchangia, endelea kufanya nia ya kusapoti huduma hii, na natamani sana niwe na sehemu kubwa, niwe na vipindi endelevu. Nilizungumza habari ya TV online, nimezungumza habari ya televisheni mbalimbali, vipindi mbalimbali vya mahubiri ambavyo tunahitaji tuvifanye kama jinsi watu wanavyohitaji. Ninaona watu wengi duniani wanahitaji masaa 24 waweze kupokea ujumbe hizi, waweze kupokea siri hizi, waweze kupokea masomo haya. Lakini sasa changamoto ni kubwa kwamba sisi ambao tunatumika katika kweli ya Bwana, njia ya uchumi, shetani anajitahidi kukaba, lakini hivyo hivyo Bwana anasema atasimama pamoja nasi kuikamilisha kazi yake. Kwa hiyo ungana pamoja nami kungali asubuhi ili tuifanikishe kazi ya Bwana. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako sasa tupate kwenda katika ombi hili tunapoenda kujifunza somo hili la leo. Funika macho tuombe. Baba, asante kwa neema yako Mtakatifu, ninakushukuru. Rafiki yangu huyu ambaye amechagua kwenda kusikiliza, amechagua kuungana pamoja nami, amechagua kusimama pamoja nami. Bwana utusaidie tunapoenda kujifunza. Nitumie nami kama chombo tu ili nipate kunena, kuizipeleka siri za mbingu katika masikio yao. Nitumie kama chombo. Ninaomba Bwana utufundishe. Bwana ingia ndani yangu, nena pamoja nami, nena na ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi sasa moja kwa moja tunaenda katika somo letu la siku ya leo. Fungu letu la kwanza katika Ufunuo 13 linazungumza namna hii: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Sikiliza, Yohana katika kisiwa cha Patmo, wakati maadui zake walipomkamata wakaenda kumtupa katika kisiwa cha Patmo, ndipo Yohana akatokewa na Yesu Kristo, akatokewa na Bwana, akaanza kumhabarisha habari ya mambo ambayo yanaenda kuujilia ulimwengu, akamwonyesha mambo ambayo yanaenda kuifanya dunia hii ifikie hatua kumalizika ama kusambaratishwa. Yohana akapata neema ya kuyaona mambo tunayoishi leo, ya kuyaona mambo yatakayoenda kujitokeza mpaka mwisho wa dunia. Yohana Mtakatifu katika kisiwa cha Patmo, katika siku ya Bwana akafunuliwa maono. Haya maono aliyoyaona yalikuwa ni maono makubwa yanayoonyesha ulimwengu namna gani utakavyokuwa na mwenendo wake na vita yake. Yohana akapata neema ya kuona, akaona habari ya nyakati zilizo nazo. Yohana aliona unabii huu aliotabiri Yohana ndio tulionao sasa. Sasa hapa Yohana anamuona mnyama.
Aliona wanyama wanne katika, ukisoma katika kuanzia mstari wa 13, mstari wa 13 mstari wa kwanza, utaona kuna wanyama wanatokea katika bahari. Aliona wanyama wanne, mmoja wa kwanza anatoka kwenye bahari, mnyama wa pili anatoka kwenye bahari, mnyama wa tatu anatoka kwenye bahari, mnyama na mwingine anatoka kwenye bahari. Wote walikuwa wanatoka kwenye bahari. Lakini maandiko matakatifu katika kitabu hiki Ufunuo 13:11, katika fungu la 11 ndipo anaeleza akaona mnyama hakutokea tena kwenye bahari. Sasa huyu mnyama wa nne hakutokea kwenye bahari, hakutokea kwenye bahari. Sikiliza nikizungumza jambo hili. Anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Sasa sikiliza uelewe, sikiliza funguo za kuelewa tafsiri za kinabii. Moja, Biblia inaposema kisha nikaona mnyama, anamaanisha ya kwamba ni ufalme, ni utawala katika dunia. Maana yake anaposema mnyama ni ufalme, ni utawala ama serikali ya dunia. Sikiliza, lakini utawala huu anazungumza, nikaona mnyama akitoka chini ya bahari, katika bahari, akitokea bahari. Baharini inamaanisha nini? Bahari ni nini katika nabii? Bahari ni dunia, bahari ni katikati ya watu wengi. Hizi ndizo funguo za kinabii ambazo ndio kuu za kuanza kujua tafsiri za kinabii. Na hizi unatakiwa kuzielewa. Sasa kuna wanyama ambao walionekana wanatoka katika bahari, lakini mnyama huyu katika Ufunuo 13:11 anaonekana anatoka katika nchi. Sasa hapa nchi ya namna gani hii? Lakini sikiliza, huyu mnyama alionekana na pembe mbili. Huyu mnyama ananena kama joka, lakini huyu mnyama hakufanana na wale wanyama wengine. Huyu alikuwa anatoka kwenye nchi. Nataka kwenda haraka haraka ili kusudi upate kuelewa. Tumesomewa sana maandiko, tumesomewa sana unabii, ni kwa sababu ya kuchukua huku na chukua huku. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaona unabii haueleweki, na ndio maana nataka niende straight kwa kukutafsiria ili wewe mwenyewe uchunguze maandiko wale ulipo. Sikiliza, inaposema habari ya mnyama anatoka katika nchi, maana yake ni kwamba ni katika taifa, taifa ambalo ni taifa la Marekani. Taifa la Marekani hili tunaloliona hapa, kinachozungumziwa hapa ni taifa la Marekani. Huyu mnyama anatokea pale, mnyama huyu anatokea pale katika taifa la Marekani, ambapo Marekani ilikuwa bado haijawa taifa, na ndio maana kaonekana kwamba akatokea katika nchi. Maanake nchi ni kulikuwa bado hakujawepo taifa, akaibuka pale, na alipoibukia pale huyu mnyama, na ndipo kukatengenezwa serikali. Taratibu serikali ikaanza kutengenezwa, kwa sababu ndipo sasa katika nchi ile, katika nchi tupu, katika ile nchi tupu, maana yake tayari kukazalishwa serikali katika taifa la Marekani, na ndipo kukazaliwa hapo huyu mnyama akatokea hapo. Nini sasa? Maana Biblia inaelezea huyu mnyama akatokea katika nchi ambalo tafsiri yake katika Ufunuo hapa anazungumziwa taifa la Marekani. Sikiliza, anasema katika Ufunuo 12, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Sikiliza, taifa hili la Marekani linamaanisha linashirikiana na utawala wa kidini. Maana yake ni kwamba taifa la Marekani linatumia mamlaka ya yule mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza ni yupi? Ni utawala wa Kirumi Ambao katika kipindi cha Yesu mwenyewe wakati anakuja alikuta utawala wa Kirumi upo duniani, lakini utawala huu katika historia yake duniani ya kwamba mwisho wa siku ulikuwa umetawala dunia yote, lakini mwisho wa siku ulipoteza nguvu, ambapo papa wa kwanza ambaye alienda kufia katika gereza, ndipo utawala huu wa Kirumi uliweza kupoteza power. Sasa ina maana hili taifa la Marekani linakuja kuibuka. Yesu analionyesha taifa la Marekani. Huyu mnyama anayekuja kuinukia pale kupitia utawala, kupitia taifa la Marekani, anaibukia pale, ni kama ndo sehemu ya makao, kama sehemu yake ya kusemea, kama sehemu yake ya nguvu, sehemu yake ya utendeaji wa kazi, sehemu yake ya kutoa sauti yake ni taifa la Marekani. Maana yake huyu, ili taifa la Marekani, huyu mnyama anayetoka katika nchi ambaye ndo ni Marekani, sasa anaonekana anafanya kazi na taifa la Marekani. Sikiliza nikwambie, namaanisha taifa la Marekani linafanya kazi na utawala wa Kirumi, yani kanisa la Kirumi ambalo lilitawala miaka mingi iliyopita huko, miaka mingi iliyopita kwenye 168 sijui huko na 400 na kitu hapo na kuendelea. Sikiliza nikwambie, ambapo kanisa hili lilipoteza nguvu, lilipoteza power, lilipoteza uwezo wa kumiliki dunia. Kanisa hili lilivyokuwa na nguvu zamani, ambalo ndio lilisababisha Yesu akafa, lilisababisha mitume wakauawa, na kanisa hili lilikuwa na power kubwa. Sasa hapa ndio maana anasema kwamba naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye afanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Sikiliza, maana yake hili taifa litafanya nguvu, litafanya nguvu hili taifa la Marekani litafanya power, litatumia uwezo wake, sifa yake. Kumbuka kwamba ni taifa dunia, ni taifa ambalo ni lenye mamlaka duniani. Sasa maandiko yanasema kwamba litafanya kila jitihada, litaamrisha watu waweze kumwabudu nani? Mnyama. Hujanielewa vizuri? Narudia katika mstari wa 12, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele, naye afanye dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie. Taifa la Marekani litashirikiana na nguvu ya upapa. Taifa la Marekani litashirikiana na linashirikiana mpaka sasa hivi na nguvu ya Rumi, nguvu ya Rumi iliyopotea, iliyopotea kila kipindi, iliyopoteza nguvu. Kumbuka, ina maana taifa hili la Marekani, anasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Huyu mnyama aliyeibuka hapa ana pembe mbili. Kwa nini? Anatawala serikali za kidunia. Hizo pembe mbili ni vyeo. Anatawala serikali ya kidunia. Na ukienda pale ukimwangalia hapo ndani yake kuna upapa. Sikiliza, upapa upo. Maana yake kwamba papa anatawala, Rumi inatawala. Katika uongozi wa Kirumi, Rumi inatawala habari ya nini? Inatawala mambo ya kiserikali, siasa za kidunia, inatawala vikao vyote vya mambo ya siasa, sijui umoja wa nini, vyote. Hii serikali ya kipapa inahusika, maana yake ina pembe mbili, lakini hiyo hiyo ina pembe ya kidini. Maana yake huyu yeye ana sifa ya kuwa kama ni Mkristo, ni mwakilishi wa Mungu duniani. Biblia inasema hivyo, yani ana sifa, anawakili, ana sifa kama mwana kondoo, ana sifa kama mwana kondoo. Sasa ina maana kwa sababu yeye alipoteza nguvu zake katika kile kipindi, kazi iliyopo sasa, kinachoendelea hata sasa hivi, yupo katika tawala ya taifa la Marekani, akiwepo hapo katikati, anatafuta nguvu ya kuinuka. Toka amepoteza nguvu zake, Analitumia taifa la Marekani ambalo ndo Yesu Kristo anatuonyesha, ambapo atakapofanikisha nguvu yake ya kurudisha tena mamlaka yake. Ninazungumza na watu, ninazungumza na wachungaji, nazungumza na washirika ili tuelewe majira tunayoendea. Huyu mnyama anatumia taifa la Marekani, hili taifa la Marekani, ili kuhakikisha kwamba watu wanamsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Sikiliza vizuri, katika mstari wa 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Yani anasema taifa la Marekani, kwa lugha nyingine, litatumia nafasi yake ya ukubwa wa kitaifa duniani, litaamuru kuamurisha watu wa dunia na dini zote na kabila zote kuweza kwamba wamfanyie sanamu ya mnyama, wamfanyie sanamu yule mnyama. Haujanielewa vizuri? Sikiliza katika mstari 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi, mnaelewa, kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Sikiliza, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga. Jeraha la upanga ni ipi? Yule mnyama wamfanyie sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti, yani jeraha la upanga, ambapo utawala wa Kirumi ulipoteza power, utawala wa Kirumi ulipoteza nguvu, ndio jeraha la mauti, manake ulikufa kwa lugha nyingine. Sasa hili taifa la Marekani linatumika hata sasa hivi liko kwenye mikakati kuhakikisha kwamba linarudisha nguvu ya upapa, nguvu ya utawala wa Kirumi, ambapo unabii umeshatabiri, umezungumza. Sasa taifa la Marekani linachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ni kutumia ile power ya ukubwa wa taifa la Marekani kutangaza kwa mataifa kwamba tumfanyie sanamu huyu mnyama, ambapo sanamu yake ni ipi sasa? Nataka nikuelekeze kitu kimoja.
Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiwa katika ziara ya kikazi nchini Marekani alinukuliwa akiweka wazi kuwa wakati umefika kwa dunia kuongozwa na mfumo mmoja, yaani serikali moja ya dunia, ili kuifanya itawalike. Kauli hiyo iliungwa mkono na Rais wa Marekani Barack Obama, ambaye alisema wazi kuwa vita dhidi ya makundi ya kigaidi haiwezi kupata mafanikio mpaka pale dunia yote itakapojikusanya pamoja na kuongozwa na serikali moja na dini moja.
Kati toka muda mrefu kuhakikisha kwamba watu wanamfanyia sanamu huyo mnyama na wanamsujudu huyo mnyama kupitia ile sanamu ya mnyama. Sikiliza, sanamu ya mnyama inayozungumzwa hapa tayari imeshatengenezwa. Unaweza ukaniuliza mtumishi Koi, sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa duniani, umoja wa makanisa duniani, UN, sijui wanaita UN.
Mwaka wa 2014 kikao cha kusaini dini moja kilifanyika huko Korea ya Kusini kama inavyoonekana hapa, na viongozi wote wa dini kubwa unazozijua wewe walikuwepo.
I would like to call upon the following religious leaders to come up to the stage and join us for the signing of the ceremony of the unity. From the Hinduism faith, His Holiness Swami Chidananda Saraswati Ji Maharaj, the Guru of India. From the faith of Buddhism, Representative Dr. Ashin Nyanissara, Founder of the Sitagu Buddha Vihara. Would you please make your way to the stage? From the Catholic Church, Archbishop Antonio Ledesma from the Philippines. From the Anglican Church, Archbishop Patricio Enrique Viveros Robles. From the Sikh religion, Singh Sahib Jana Gurbachan and Singh Ji. If you could make your way to the stage, please. From the Jewish faith, Rabbi Jeremy Yehuda Milgrom. From the Zoroaster faith, Dr. Meher Master Moose. Firstly, Mr. Man Hee Lee, the chairman of HWPL, and also Ms. Nam Hee Kim, the president of IWPG. Let's give them a great applause. All generations. We must do everything in our power to end all wars on this earth and to establish world peace according to the will of the Creator, God. Therefore, all religions must unite under God as one.
Baada ya viongozi wote wa dini kuitwa na kujongea jukwani, waliingia katika hatua ya kusainiana mkataba kuunganisha dini zao ili kuwa dini moja, huku wito ukiendelea kutolewa kwamba kila jitihada zilizo ndani ya uwezo wao zinapaswa kufanyika kuhakikisha kwamba dini zote duniani zinaungana na kuwa kitu kimoja ili kutimiza matakwa ya Mungu huyo anayeunganisha dini mbalimbali kuwa dini
We pledge in the sight of God, all people, and the peace advocates to become under God religion. Hereby acknowledge that we must be created God's so that we might be recognized as, and in that likeness shine an eternal light upon the earth, loving our neighbors.
Mbalimbali. Tanzania hapa napo tayari wameshamfanyia, wameshaungana kwenye hiyo ajenda. Maaskofu wa Tanzania, hata nchi ya Tanzania, wachungaji wako kwenye umoja huu. Kila nchi kuna pandikizi, kila nchi, iwe Uganda, iwe South Africa, iwe Kenya, pandikizi la kupeleka hii ajenda ya kusimamishwa mnyama, sanamu ya mnyama, yani UN, Umoja wa Makanisa Duniani, uko kila mahala, na watu tayari wanaendelea kuswagwa ni kama ng'ombe, na watu hawajui, wanazidi kuingizwa katika huo mpango wa kwenda kukamilisha, kwenda kumsujudu huyu mnyama. Kwenye mikakati hii ya kushiriki kuhakikisha kwamba wanamsujudu huyu mnyama. Hata hapa Tanzania tayari kuna vyama mbalimbali, pasipo kuelewa kwamba wako kwenye mkakati ule ule. Kumbuka hivi vyama ambavyo vimefanyika viko hapa Tanzania. Kuna umoja wa makanisa upo umeshafanyika, umoja wa wachungaji upo umeshafanyika, umoja wa mitume na manabii upo umeshafanyika. Lakini ukiangalia, nimetoa tafsiri umoja, hakuna umoja wa kimungu anaosema ukawa na tofauti ya kuamini. Huo sio umoja, maanake una ajenda nyuma yake. Umoja wa UN, umoja wa makanisa duniani, ni mtambo wa shetani 100%. Nataka nizungumze na wachungaji mwelewa hapa, na ndio sanamu ya mnyama inayohubiriwa katika Ufunuo ya kwamba, sikilizeni, ni maandalizi ya kumsujudu huyu mnyama. Na kuna watu wanasema ni wachungaji wao kwamba hawako tayari kumsujudu mnyama, lakini wao ndio wako kwenye mkakati tayari wa kukamilisha huo mpango huo, wako tayari kwenye ajenda yule mnyama kwenda kusimamishwa ili watu wapate kumwabudu, na tayari hiyo ajenda imeshakamilika. Angalia hapa Tanzania, hivyo vyama ambavyo vinavyoendelea bila kujua, huenda wengine wanajua na wengine wanajua kabisa, wachungaji, maskofu, manini, wote wanajua vitu vyote hivyo kwamba wako kwenye mkakati wa kwenda kumsimamisha mpinga Kristo, kusimamisha hii sanamu ya mnyama ili kuiabudu. Na Biblia inasema katika unabii, sanamu ya mnyama ni umoja wa makanisa duniani.
Na ndio msingi wa Jumuiya ya Maridhiano. Jumuiya ya Maridhiano, sisi viongozi wa dini tunaangalia taasisi hii kwa uzito mkubwa sana, na mkutano mkuu wakati wote ni chombo chenye nguvu sana. Kwa hiyo matumaini yetu ni kuona kwamba mtatumia mkutano huu mkuu Kuhakikisha kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali. Kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali. Kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali. Na kuhakikisha jumuiya hii inazidi kuwa imara. Uimara wa jumuiya hii unatufanya sisi wenyewe tutembee kifua mbele.
Na ndio mkakati uliopo sasa hivi, na kuna wengine wanashiriki hiyo mikakati pasipo kujua. Sasa ngoja nikuelekeze kitu. Umoja huo unaoona wa makanisa ulimwenguni, umo kuna Wabuza, kuna Mafrimason, kuna wanaoabudu mizimu, na wenyewe wanawekwa kwenye umoja. Mafrimason wote utaona hapo hiyo mikakati, wote wameingia pale. Angalia hizo video ambapo wanavyokwenda hao, na ndio harakati za dunia kuihakikisha ile sanamu ya mnyama inaenda kusimama na watu wanamsujudu yule mnyama. Na watu wanajiuliza kwamba tunawezaje kusujudu huyu mnyama? Na watu wanajiuliza kwamba hayo maswala mpinga Kristo hatasimama. Sikiliza, angalia walivyokwepesha hili somo. Yaani shetani yuko makini kukwepesha hili somo ili mtu asielewe, ajikute yuko ndani na anamsujudu huyo mnyama. Nataka nikwambie, kuwa makini na tafsiri za Biblia, kuwa makini na tafsiri za Ufunuo. Hapa ndipo pakuwa penye hekima ya watakatifu. Biblia inasema na wenye hekima ndio watakaoelewa tafsiri na siri ya yule mnyama, yule anaendaje na mipambano yake. Na wewe unapodanganywa unajua imekwenda imerudi, sisi hatutakuwepo, mambo haya yatakwenda, imerudi imekwenda, lakini wenzako wako kwenye mkakati wa kwenda kumsujudu, kuhakikisha kwamba wanamsujudu mnyama. Hakuna umoja, maana huyu anaabudu miungu fulani, huyu anaabudu Freemason, mkawekwa sehemu moja. Huo sio umoja. Kuna ajenda ya kuswagwa, kupelekwa kwenda kuabudu sanamu ya mnyama ambayo Kristo anasema. Sikiliza nimalizie ujumbe katika mstari wa 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Huyu mnyama akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasiomsujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sasa sikiliza nikwambie, vipo vikao mbalimbali katika taifa la Marekani pamoja na utawala wa Kirumi. Harakati hizo zinaendelea, utaona hapo hizo harakati utaziona. Lakini pia anasema kwamba akapewa kutia pumzi. Maanake huyu mnyama, taifa la Marekani litapata nguvu. Nani analipatia hili taifa la Marekani? Ni shetani. Sasa shetani taifa la Marekani atalipatia nguvu, atalipatia mamlaka, kwa sababu hata sasa hivi linayo mamlaka. Maanake ndio litakalo uhakikisha linampatia tena uwezo huyu mnyama wa kutawala kama alivyokuwa ametawala dunia, atainuka tena. Maanake ndio maana akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasiomsujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Kuhakikisha kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii mking'oe na kukitupa mbali.
Maana itafikia hatua hata marais wengine duniani kote itakuwa tu ni kama mageresha, na kinachoendelea hapo, huo mkakati itakuwa kama mageresha, kama mawaziri tu, lakini kiongozi wa dunia, kiongozi rais wa dunia anayekuja kusimama kutawala katika uongozi wote wa mataifa ni utawala wa Kirumi, ni Pope ambaye ndo ana harakati za kusimamishwa na Marekani, na Marekani ndio taifa linaloenda kusimamisha huu utawala, ambapo utawala huu unapigania kuisimamisha sanamu ya mnyama, na ndio unayoiona hii umoja wa makanisa duniani, na ndizo harakati zinazoendelea. Ni Marekani ndivyo anavyowezesha, ni huyu mnyama ambaye ndio Pope, utawala wa Kirumi, anaenda kule, ni sehemu yake ambapo anaenda kuzungumzia hapo, kupeleka mukali zake, kupeleka hoja zake kwamba nenda kafanya hivi, anzisha hiki. Sasa hivi ndio kunaenda huko, na Marekani anaungisha mkono kila harakati hizo za kuhakikisha kwamba watu wanafanya umoja huu wa mkusanyiko wa makanisa duniani. Sasa anasema atakapopewa hiyo pumzi ya mnyama, Huyo mnyama atakapopewa kuifanyia sanamu, atatia pumzi kwenye sanamu ya mnyama hii. Maana atatia pumzi, anasema, ngoja nirudie tena, anasema atatia ile pumzi, naye afanya wote wadogo kwa wakubwa, na mataifa matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika kipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ya ile mnyama, jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya binadamu, na hesabu yake ni 666. Sasa sikiliza nikwambie, harakati zinazoendelea tayari watu wako kwenye mkakati, nguvu inayotengenezwa sasa hivi pale sijui panaitwa Abu Dhabi, Waislamu wameshakubali kuingia kwenye mkondo huu. Si dini zote unazoziona, ndio maana sasa hivi kuna dini moja ambayo ni dini mpya ambayo inaitwa ni Waislamu pamoja na Wakristo, ambapo Abu Dhabi ndio makao makuu, ambapo unaona kulikuwa na msikiti lakini sasa hivi inaitwa ni kanisa. Ni kanisa. Ina maana sasa unaona muunganiko wa makanisa mbalimbali, utaona kuna muunganiko wa makanisa mbalimbali. Hawa wanasali, unakuta Wasabato na Waislamu, Waislamu na Walokole na nini. Dini, huo mkakati upo, na mtu atakayepingana na hizi ajenda, Biblia inasema tena atapewa nguvu ya kuifanya sanamu iongee. Na mtu ambaye atakayetoka kinyume, unaona kama haya masomo ninayofundisha haya, unaonekana wewe unaharibu, uko kinyume na sera za kidunia, mabadiliko ya tabia nchi. Maana yake watu wote watakaosimama kuelekeza haya mambo na watakaosimama kwenda kinyume na sera zitakazowekwa na huyu mnyama anayeenda kusimama, nataka nikwambie kwamba atalazimika kuuawa, na watu wote ambao watakuwa wanahitaji kuendelea na makanisa yao lazima watalazimika kuendana na sheria na sera zitakazowekwa katika umoja wa makanisa duniani. Na atakayekuwa kiongozi ni huyo Papa Rumi wa Rumi, tawala wa Kirumi. Sasa kuna watu tayari kule pandikizo limekuja na fundisho ambalo linasema kwamba unajua hayo mambo hayatatukuta duniani. Angalia hizo figisu, huyu mnyama, huyu mama, huyu mnyama, huyu ana akili za ziada ili watu walale wawe gizani. Inatoa wito hapa Tanzania na mataifa yote, tuko kwenye majira ya Kristo anakuja. Mikakati yote unayoiona dunia inaenda, muda sio mrefu kuna jambo litatangazwa. Hakuna kununua, hakuna kuuza. Yaani hizi harakati hata hizi za corona unazoziona ni nyuma ya hizo harakati. Unaweza kuona hizi corona sijui inainuka, hizi corona mara sijui kumetokea hizi chanjo imekuwa imerudi. Ni harakati zote za kuinua hii sanamu ya mnyama. Nyuma yake kuna siri, nyuma iko huko. Nyuma ya corona kuna siri iko huko. Nyuma ya corona ni hiyo hiyo kinachozungumzia hicho hicho. Ni harakati za kuisimamisha hii sanamu iweze kunena na watu wasujudu hiyo sanamu ya mnyama. Na kuna watu wanajitahidi kuvuruga hii siri, kuvuruga, na kuna wajumbe wanajitahidi kuleta mafundisho kinyume na hii huu ukweli, wanapotosha. Lengo kubwa shetani anachokifanya ili watu wasielewe majira yao, wasielewe muda wa kujiliwa kwao. Wengine wanasema sisi tutakuwa tumeshafika mbinguni, lakini nataka nikwambie hiyo mikakati ndio inaendelea. Na ndio maana nakwambia hata hapa Tanzania vyama vya umoja wa manabii wa mitume vipo, lakini huo umoja wa manabii mitume na manabii uliza kwamba je, wanaamini katika sura moja? Tafsiri ya umoja wa manabii, nimefundisha tafsiri ya umoja ni ipi? Unaielewa? Nadhani umoja wa mitume na manabii hapa Tanzania uelewe ni umoja wa kimungu, na wao wenyewe huenda hawajui, lakini katikati yao unakuta kuna pandikizi ambayo ni nguvu ya giza inawaongoza kutengeneza umoja ambao hauna mashiko katika Biblia. Aya, angalia hapa kitu kingine. Katika umoja wa wachungaji maaskofu kadhaa hapa Tanzania wanaosema wako tayari kuwa katika umoja na wanafurahia huo umoja, hawaelewi nani ameanzisha ajenda hii. Nyuma yake kuna makao makuu, kila sehemu, kila nchi kuna pandikizi ambalo linakwenda kuhakikisha kwamba harakati za kumsimamisha hii sanamu ya mnyama.
Na kiongozi wake muda sio mrefu sasa atasimama kama kiongozi ambao utawala wa Kirumi utapata nguvu. Kama Biblia inasema jeraha lake la mauti litapata tena nguvu, na ndipo sasa atanena kama joka. Na ndio maana anasema sasa pale, naye atanena kama joka atakapokuwa ameipata ile power, atakapokuwa watu wote atawaweka chini yake, ndipo atasimama sasa, ataanza kunena kama joka. Sasa hivi anaonekana kama anatengeneza amani, anatengeneza umoja, anatengeneza na kusanya, anasema sisi tuungane, tuungane jamani, tuungane mataifa kwa mataifa, dini kwa dini tuungane, Wabuza tuungane, Wakristo tuungane, Waanglikana tuungane, Waislamu tuungane, Wasabato tuungane, AIC tuungane, Walokole tuungane, Waprotestanti tuungane, watu mbalimbali tuungane, mafrimason wote wataunganishwa, dini zote. Ni harakati za kwenda kumpatia power, na nguvu yake ni Marekani. Katika taifa hili umoja, kumbuka ana sura mbili. Itakuwa ni rahisi sana kuitumia hii Marekani. Huyu mnyama atasimama sasa, huyu mnyama atakaposimama, huyu mnyama Marekani atampandisha sasa, atazungumza, ambapo atatoa sheria ya kidunia na atatoa protokoli zake za ibada, atatoa mifumo yake ya kuweza kufuata, na ndio zitawekwa sheria ngumu ambazo zinapingana na Biblia, na ndipo Biblia inasema naye atanena maneno ya makufuru. Maneno ya makufuru nini? Ataanza kunena kinyume na Mungu, naye atanena kinyume na Mungu, atanena kinyume na Mungu. Sasa hii ndio mikakati anayoifanya kila nchi, kila sehemu. Hayo waunganisha Waislamu wameshaungana huku, wameshaungana na watu wanaunganishwa wote na lugha inayotumika umoja. Tunamwabudu Mungu mmoja. Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini Muislamu na Mkristo wakaabudu sehemu moja? Toka lini? Haya, nakuuliza swali. Toka lini Freemason na Mlokole wakaabudu siku moja? Toka lini? Ehe, tangu lini? Haya, Msabato na Muislamu wakaabudu sehemu moja. Toka lini? Mungu mmoja, huyo ni wa wapi? Wana Mungu mmoja, huyo wa wapi? Toka lini? Wahindu waabudu nyoka wakaungana na waabudu mizimu toka lini? Kwa hiyo umoja wote unaokusanywa huko, harakati kubwa ni hii kuinua hiyo ndio sanamu ya mnyama. Na nimekuambia sanamu ya mnyama imeshatengenezwa mwaka 2014. Umeona hapo, nimekuonyesha hapo, kikao kilifanyika tayari cha kusaini kutengeneza hiyo sanamu ya mnyama, na tayari makanisa yote, dini zote zimeshaunganishwa, na kinachobakia ni utekelezaji wa sheria, ambapo tayari kumebakia kitu kidogo sana. Utasikia kumelipuka muda wowote pa tayari anasimamishwa taifa la Marekani katika Umoja wa Mataifa. Kumbuka yeye huyu mnyama ambaye huyu mnyama tunayemwona anatoka huyu mnyama anatoka bahari katika Ufunuo 13, Ufunuo 13 ambayo unamwona kama kisha nikaona mnyama, mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10, ambaye ndio mnyama ambaye ndio taifa la Marekani, Rumi hiyo, ambalo sasa hilo ina maana, kumbuka, lina pembe hizi mbili, ambapo linahusika kwenye serikali na linahusika kidini. Maana yake ina maana kwamba katika taifa la Marekani atalitumia katika taifa lake kupaza sauti. Atakapopaza sauti sasa, tayari ameshaona kila kitu kimeshakamilika. Hizi harakati zote wanazoenda nazo watu wanasema hivi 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 hivi, ndipo sasa watu watakapotangaziwa hiyo kwamba hakuna kununua, hakuna kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Unaona sasa. Sasa rafiki yangu, tunapoyahubiri haya sio kwamba tunaongea mtu pasipokuwa na confidence. Tunazungumza ili kusudi upate kuelewa. Na mimi nazungumza, majira tulionayo ni ya kuwa makini, ni kumtafuta Kristo kuliko nyakati zote ambazo uliwahi kumtafuta Kristo, ni kuyasoma maandiko kuliko nyakati zote ambazo ulishawahi kusoma maandiko, ni kuyachunguza maandiko na kuwa makini juu ya nyakati ambazo tulitabiriwa. Na haya ndiyo mambo. Na unabii huu umefanywa kuwa mgumu masikioni pa watu, lakini unabii sio mgumu, ni siri ya watakatifu. Biblia inasema heri wasomao wasikiao maneno haya. Maana ya maneno yameamriwa, yameandikwa kwa ajili ya sisi wenyewe, lakini anasema wenye hekima na akili ndio watakaokolewa. Rafiki yangu, nataka nikwambie, muda tulionao ni muda wa pambano la mwisho, na mtu ambaye atakayekataa kumsujudia huyo mnyama atauawa. Sasa Asikudanganye mtu, hatutauawa, hatutafanya hivi, vita itatokea, mapambano yatatokea, hatutamfanya nini. Sikiliza, pandikizi hilo hilo limetokea kule kule ili kusudi watu waendelee. Wanaingia watu na hawajui kama wanaenda. Wanaswagwa tu. Wanaswagwa na wanamsaidia yule harakati, anatumika Marekani, taifa kubwa la Marekani. Vitu vingi vinatengenezwa. Nimekuambia juu ya mambo yanavyoendelea ya asili, naendelea hayo. Na watu wanasogwa, wachungaji na makanisa yao wanasogwa, wanaingia, wanakwenda, wanakwenda, wanakwenda. Lakini yule anayefanya kazi, utawala wa Kirumi umetulia, umetafuta power, lakini unalitumia taifa la nini? La Marekani. Unaitumia taifa la Marekani kufanya yote hayo. Hautaona kwa sababu utawala wa Kirumi utakapoinuka automatically hivi watu wengi watastuka haraka haraka. Sasa ili kusudi watu wajikute hawaelewi kinachoendelea kwamba kuna mtu atakayeingia ni mama wa makahaba. Mama wa makahaba nilikwambia atakapoinuka yeye sasa ndio atakuja kukamilisha, atajidhihirisha baadaye kwamba ndio yeye kiunganishi wa huu umoja wa makanisa duniani. Mungu akusaidie. Usimame. Kama ni kuomba, huu ndio muda wa kuomba. Kama ni kufunga, huu ndio muda wa kufunga. Kama ni muda wa kujitakasa, huu ndio muda wa kujitakasa. Chunguza mambo yote yanayoendelea. Makanisa yote yanamuunga mkono yule mnyama. Nikutakia neema, nikutakia baraka. Nikukaribisha tena. Jiunge pamoja nami katika hali ya kuisapoti huduma ngumu yenye kuzitoa siri hizi ngumu ngumu, yani siri nzito ambazo dunia haitaki isikie. Shetani hataki. Na haya mambo itafikia hatua ukiyazungumza hivi ni kuuawa. Na kuna watu wanauawa. Na ninajua kabisa kwamba hata hapa mimi vita nilionayo ni kubwa. Tutaonekana watu tunaleta uhalifu kwenye serikali zetu katika nchi hizi. Na sisi miongoni mwetu tutaonekana sisi ni wahalifu. Yaani kuna watu wataanza kutafuta kwa ajili ya hizi injili, yaani huu ukweli huu watatafuta, au huyu ni mhalifu, huyu ni mhalifu, na watatafuta mimi ni mhalifu. Na hii siri nimekueleza kwamba mpango unaoendelea, umoja wa makanisa duniani na umoja wa mitume na manabii, umoja wa wachungaji, hata Tanzania hapo kumeshatadia, na ni mara vyama vingi vingi kila sehemu, vitu vyama vya kiroho, vyama vya waimbaji, vyama vya mikwende mirudi, yani harakati zote ziko njiani. Rafiki yangu nikwambie, ninakupenda katika Bwana. Mimi ni mtumwa wa Kristo. Ninakualika uendelee kusapoti huduma hii. Tuipeleke injili ya Kristo. Nina imani katika kutumika kwangu ni kugumu sana, kwa sababu kunahitaji neema ya Kristo, uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninahitaji wewe ambaye umechukua muda, umesikiliza, umefuatilia, ninaomba ungana pamoja nami tuipeleke injili ya Bwana. Fanya kwa sehemu yako, fanya kwa baraka yako, fanya kwa uwezo wa fedha yako. Muda ni mchache, Yesu anakuja. Umedanganywa sana, uko gizani sana, lakini usikubali. Tumika, muda sio mrefu parapanda italia. Harakati zimeshakamilika, mpango umeshaiva. Yesu anarudi. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Nimefika,